Kama unavyojua serikali yetu, popote palipo na huduma, unaweza ukawa unasali na watu ukawa unaona ni watu wote wa kawaida ni washirika, lakini jua miongoni mwao kuna watu wa serikali. Kwa hiyo hii huduma imepata kibali cha mamlaka za serikali, tunafanya hapa huduma hii. Serikali yangu ya mtaa inajua kwamba watu wako hapa wanahudumiwa, lakini pia niliwahi mpaka kuitwa kwenda kuhojiwa, wakathibitisha kwamba huduma ninayoifanya haihusiani na sindano, haihusiani na wembe, haihusiani na uzi, bali ni karama na nguvu za Roho Mtakatifu zilizowekwa ndani ya viganja vya mikono yangu ambavyo vyenyewe hugeuka na kuwa kama kioo, lakini pia vidole vyangu huniwezesha kuweza kufanya operation ndani ya mwili wa mtu na kuweza kuondoa tatizo lililopo. Kwa hiyo hii ni nguvu ya Mungu, sawasawa na vile ambavyo mwingine anaweza akainua mkono, mtu mwingine akaanguka chini. Huwezi ukajua kile kinachomwangusha yule mtu chini, ile inakuwa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hata mimi hiki ambacho ninakifanya, nakifanya kwa uwezo wa Mungu, sio kwa uwezo wa kitabibu kama vile ambavyo daktari anatumia sindano, anatumia uzi, anatumia ganzi. Kwa mfano mimi dole gumba langu la mkono wa kulia au mkono wa kushoto nikimwekea mtu kwenye paji lake la uso, ni kama vile mwanadamu umemchoma sindano ya ganzi. Huyo mtu hata ukija ukimuita hawezi kusikia chochote mpaka pale nitakapokuwa nimefanya operation yangu, nimemhudumia kitandani, nimemaliza. Baada ya kama dakika 10, dakika 15, mwingine mpaka nusu saa, ndio sasa mawasiliano yake yanaweza kurudi. Kwa hiyo hii ni karama tu ambayo nimepewa na Mungu. Historia niliyopewa na wazazi wangu, nilianza kulishwa chakula na ndege nikiwa na miezi 3. Ndege walikuwa wananiletea chakula, wanakuja wananiwekea mdomoni. Lakini wakati mwingine mama alikuwa anaweza kuniweka kitandani, akija na nikuta niko chini. Kwa hiyo nimekuwa pia kimaajabu. Lakini karama hii kuanza kufanya kazi, karama hii ilianza kufanya kazi bado ningali mdogo sana. Na nyumbani walikuwa wananiona kama ni mtoto wa maajabu, kwa sababu nilikuwa nina uwezo wa kumwambia mtu jambo ningali mtoto, lakini lile jambo linakwenda kutokea. Lakini kwa huu utu uzima, mimi nimekulia na kuzaliwa katika dini ya Kiislamu, na nimekuja Dar es Salaam nikiwa ni bado ni mtoto, lakini nimesoma chuo kikuu mpaka nikamaliza chuo kikuu Mzumbe bila kujua karama iliyomo ndani mwangu. Lakini watu walikuwa wananiona tu wananiita Kakobe. Zamani walikuwa wananiita Kakobe sababu ni kipindi ambacho miaka ya 1995 96 Kakobe alikuwa anavuma sana Tanzania. Kwa hiyo wanafunzi niliokuwa nasoma nao, kwa ile miujiza ambayo Mungu alikuwa anatumia, walikuwa wananiita Kakobe. Baada ya kuhitimu chuo kikuu Mzumbe, niliajiriwa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali kama mkaguzi wa mahesabu ya ufanisi au thamani ya fedha. Nikiwa kazini ndipo sasa shauku ya kuanza kumtumikia Mungu ilipoanza kuingia ndani mwangu. Kwa mwaka 2010 naajiriwa serikalini, niliweka agano na Mungu kwamba baada ya miaka 10 nitaacha kazi kumtumikia Mungu moja kwa moja. Ilipofika mwaka 2020 nilimuaga CAG na kuanza sasa kufanya kazi ya Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo wito huu umeanza kwangu nikiwa ndani ya dini ya Kiislamu. Sasa nini kilinivuta mpaka nikaingia kwenye Ukristo? Sehemu ya watu walionisomesha. Sasa mimi nimekulia nikiwa mtoto wa mtaani. Sehemu ya watu walionisomesha kwa ada yao walikuwa ni masista wa kanisa Katoliki ambao walikuwa pale hospitali ya CCBRT. Sasa wale walianza kunivutia na kunifundisha jinsi ya kuomba. Hivyo sasa ndo nami nikaanza kuijua na kusoma Biblia. Sasa kalamu ilipoanza kufanya kazi sasa ndipo sasa nikaingia kwenye Ukristo moja kwa moja. Lakini mimi jina langu la Uislamu nilikuwa naitwa Rajab bin Athman, na mpaka leo baba yangu ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Moto inakuwa mara nyingi ni moja. Wanadamu ndio ninaowatumia mimi kama mitambo. Naweza nikafunga hapa mitambo yangu ambayo ni watu. Mwingine anaweza akafanya hivi mkono, mwingine anaweza akawa amefanya hivi mkono. Akifanya hivi mkono, mimi ninapokuwa namtazama hapa, nakuwa naona kitu kinachokuwa kinaendelea kwa yule mtu. Kwa hiyo yeye viganja vyake vya mikono vinakuwa ni kama kompyuta. Sasa kuna wakati napokuwa nafanya kazi, mwingine anazimia pale moja kwa moja, nguvu zinamwishia. Na kama ni mtoto wa kike, awe hayupo kwenye mzunguko wake. Akiwa kwenye mzunguko wake, anaweza akaenda kwenye mzunguko zaidi ya miezi 3 bila kukata.
Kwa hiyo huwa nikifanya hii kazi, kuna wengine huwa wanazimia moja kwa moja, ndio maana unawaona wapo wengi, ili kwamba mmoja anapopata hitilafu pale pale anaingizwa mwingine, lakini huwa ni lazima nasimamisha kwanza mpaka awepo mwingine ambaye ana nguvu ya kuweza kupitisha ile nguvu aliyokuwa anaipitisha yule mwingine, kama jinsi ambavyo mtapewa picha za video jinsi ambavyo huwa tunafanya hii kazi. Kwa hiyo huwa kuna changamoto moja, lazima vijana wasifanye jambo lolote lile ambalo ni baya. Mbili, lazima aingie hapa akiwa ni mtu ambaye amesamehe, hana kinyongo na mtu mwingine yote. Akiwa na kando kando lolote, hawezi akafanya hii kazi zaidi ya dakika 3, anakuwa amezimia. Kwenye jicho la kinabii katika uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa, naiona Tanzania ikiwa bado ni nchi ambayo inakwenda kuvuka ikiwa iko salama na inakwenda kuwapata viongozi ikiwa iko salama. Hakuna damu inayokwenda kumwagika wala hakuna Mtanzania atakayehama nchi kwenda nchi nyingine. Bado tutamaliza zoezi hilo tukiwa tuko salama. Japo itilafu ni ndogo sana, lakini ni kama watoto wawili mliozaliwa na baba mmoja. Hata mkipendana ni kulwa na doto, kuna mmoja wakati fulani atamchukia mwenzake, lakini baba na mama wanapowaita, tofauti zenu zinaondoka mara moja na upendo wenu unaweza kurejea. Mtu anapolala kitandani, nina njia mbili ambazo nimepewa na Mungu. Ya kwanza, namtazama tu hivi mtu, alafu mbele yangu inafunuka picha ya kuweza kuonyesha chochote kile kilicho ndani ya mwili wake, kama vile unavyoona mtu anavyofanyiwa x-ray, mtu anavyofanyiwa ultrasound. Ndio maana unaweza ukaona ukinisikiliza kwenye redio mbalimbali, mtu anaweza akanipigia simu, yuko Mwanza, yuko Tabora, lakini namueleza jambo lililo kwake, namueleza kitu kilicho katika mwili wake, namueleza kimefanyika lini, kwa sababu Mungu huwa ananifunulia lile jambo na jinsi lilivyo. Lakini kwa wale ambao wanalala vitandani, kitanda kama hiki hapa, mtu akishafika mahali hapa, nikipitisha hivi mikono yangu inafunuka na kuwa kama kioo. Kwa hiyo ninapokuwa nafanya hivi, naweza kuona kitu chochote kilicho ndani ya mwili wa mtu. Hapa panakuwa kama kioo. Kwa ndio maana unakuta watu wengi wanaokuja mahali hapa, wale walio na mambo ambayo ni magumu kabisa yameshindikana, kile ninachomueleza hapa, hata akienda Muhimbili, hata akienda hospitali gani, akifika vipimo watakavyompima na kumpa, watampatia majibu yale yale yanayoendana na majibu niliyompatia hapa.